Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha, kwa kutupa nguvu na kutupa afya tele. Ili jambo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu sote kwa jumla. Sisi kwa imani yetu tunasema alhamdulillah. Kesho tunakwenda kuanza ligi rasmi. Ligi imeanza, kila mtu anafahamu hilo, lakini kuna mtu mmoja anasubiriwa ambaye ni bingwa mtetezi. Ligi zote duniani anasubiriwa, anapocheza bingwa mtetezi ndio watu waanze kuuzungumzia mpira. Lakini unaniuliza mechi itakuwaje? Mechi tunacheza dhidi ya KMC katika uwanja wa Chamazi. Mechi itachezwa jioni pale. Tunawakaribisha sana wapenzi, mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga na kwa wadau wa soka wote kiujumla. Mechi itakuwaje? Tunakwenda kucheza na KMC. Tunawaheshimu sana KMC. Tunajua ni timu nzuri, lakini hatuwezi kulinganisha klasiki ya wachezaji wa Yanga na klasiki ya wachezaji wa KMC. Yanga ni timu kubwa Afrika, Tanzania kiujumla, wote wanafahamu hilo. Kwa hiyo tunawaambia KMC, bingwa anarudi. Wenyewe tu wazungu wanasema the return of champions. Tunakwenda kutetea ubingwa wetu kwa mara ya tatu mfululizo. Tunawaambia KMC, kaeni mkao wa kula. Raha Tanzania zinaanza rasmi kesho, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu insha Allah.
Lakini licha ya umesema kwamba klasiki ya wachezaji wa Yanga ni kubwa sana, lakini pale mbele kumekuwa na tatizo la kupoteza nafasi nyingi sana. Hili unalionaje kuelekea kwenye game ya kesho na KMC?
No doubt klasiki ya Yanga ni kubwa kuliko KMC, na sio KMC, takriban timu nyingi Afrika Yanga iko juu hivi sasa. Kwa hiyo mtu anapokuja anaposema Yanga mbele ina tatizo la ushambuliaji, tumecheza mechi tatu bora za mashindano. Tumecheza dhidi ya mtani wetu Simba, tumecheza na Azam FC, tumecheza na bingwa kutoka Djibouti Asasi. Hizi mechi tatu, mechi hizi zote tumefunga mabao. Mechi moja ambayo imezua utata ni mechi dhidi ya Simba, tumefunga mabao mawili. Bahati haikuwa kwetu, hatuwezi tukamlaumu mwamuzi, mwamuzi ni binadamu, pengine hakuwa makini, lakini mabao yote tumefunga. Simba tumefunga mabao mawili, Azam tumefunga mabao mawili, ASEC Djibouti tumefunga mabao mawili.
Lakini mnapoteza nafasi nyingi.
Mtu anapokuja kusema hadharani Yanga haina striker, Yanga haina forward kwa lugha ya Kiingereza, muulize haya mabao yamefungwa na Diarra, muulize haya mabao yamefungwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Swala la kupoteza nafasi, klabu zote duniani, washambuliaji wote wakubwa duniani wanafanikiwa kupoteza nafasi. Hili swala lipo. Yanga sio geni. Tuwaambie tu wana Yanga, tupo makini, tupo imara, tumejizatiti tena kurudi katika mashindano yetu ya kuchukua ubingwa ambao tumeuchukua tena msimu uliopita.
Lakini mpinzani kashafika unbeaten 25. Anakuja taratibu taratibu kuzifikia zile ambazo msimu uliopita ulikata keki. Auogopi hapo?
Ukisema mpinzani unamaanisha KMC amefikisha mechi 25 bila kufungwa. Pia tunamshukuru sana KMC.
Simba upande wa pili.
Kama KMC hajafungwa michezo 25, tunamwambia kesho anaenda kuliona tanuri la moto katika uwanja wa Azam Complex.
Naizungumzia Simba, Simba wana unbeaten 25 sasa.
Unaizungumzia Simba wana unbeaten 25. Mwandishi, rudi katika mechi ya mwisho ambayo Simba wamecheza dhidi ya Wydad Casablanca, alafu njoo hapo uniambie matokeo yalikuwa ngapi ngapi, ndio tutakuja kuizungumza hiyo unbeaten yao. Asante.
Wao wanasema ya ligi bwana.
Wao wanasema ya ligi. Ligi mpaka sasa klabu bingwa ya Yanga haijaanza kucheza. Wao wanaposema wamecheza michezo 25 bila kufungwa, hilo tunawapongeza sana. Lakini tunawaambia hivi, bingwa ndo wanaanza kucheza kesho. Tunawaambia na wao wakaribia katika uwanja wa Chamazi, waone raha tutakazozitoa kupitia kwa Messi wa Afrika Stefano Azizi Magician Key. Yupo tayari kuwapa raha wana Yanga. Tunawakaribisha sana katika hili.
Dossa, wanakuambia ya kwamba watani zako unataka kuzungumza nao.
Naam.
Nafasi 50 ambazo wanazipata Kennedy Musonda anapata moja, lakini Mzize nafasi 20 anakosa zote. Yanga safari hii ina matatizo kwelikweli pale mbele. Nafasi ya Mayele bado haijapata mzibaji mpaka sasa hivi. Yanga mnaenda kuanza ligi, mambo yanaonekana kusuasua kwenye kufunga. Kwenye mechi dhidi ya Asas, watu wanakuambia timu kama ile kwa quality ile ambayo ya mwaka jana, Yanga juzi ingeshinda zaidi ya mabao mawili
Mimi mtani wangu ni mke wangu. Kwa hiyo kama mke wangu ameniambia, amesemaje? Amesema vipi mtani?
kwenye mechi ya juzi ile dhidi ya Asas. Kama ingekuwa ni Yanga ile Ya Mayele ndani ya Niki Bangala, Bernard Morrison, basi jana juzi wangekufa zaidi ya mabao mawili wale Asas ya Djibouti.
Mtani wangu kama nilivyokuambia ni mke wangu. Kwa hiyo naomba utaje ni nani anosema maneno hayo ama ni timu gani inasema maneno hayo. Taja moja kwa moja.
Watani zako.
Watani zangu ni mke wangu. Mke wangu ndo mtani wangu. Kwa hiyo wewe nenda street kabisa, wana Simba. Okay, wana Simba ndo wanasema hivyo. Simba tunajua nini wanapoegemea. Msimu uliopita wao ndio waliokuwa wa kwanza kumbeza Fiston Kalala Mayele, na leo hii wanakuja kusema wazi kwamba Mayele ameacha pengo. Nini maana yake? Kwanza maana yake Simba wanaukubali mziki wa Yanga. Kwa hiyo kama wanaukubali, waambie waendelee kuota hivyo hivyo. Waambie waendelee kuota hivyo hivyo. Sisi tuna imani na Kennedy Musonda, tuna imani na Hafiz Konkoni. Tunawaambia wana Yanga wakae wasubiri. Risasi tunaanza kuzitoa katika mechi dhidi ya KMC, vijana wanaokusanya kodi katika mamlaka ya Kinondoni.
Bwana, nimesikia taarifa ya kwamba baada ya kusikia mtani wako amepeleka ofa na wewe ukapeleka ofa, unataka kushindana tena kumrudisha kijana Msuva.
Msuva sisi hatuwezi tukashindana na klabu yoyote kumtaka Msuva. Msuva sisi ni mtoto wetu. Msuva tumempa jina Afrika, Msuva tumempa jina Tanzania. Msuva, popote uliposikia haya maneno, utakapokuwa unahitaji kurudi katika mpira wa Afrika, kurudi mpira wa Tanzania, tunakwambia milango ya Avic Town ipo wazi. Karibu sana kijana wetu mpendwa, na tunakuandalia jezi yako makususi ile ambayo uliitumia misimu kadhaa iliyopita, ambayo ilikutambulisha katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla.
Mtani wako lakini umeona naye anasadikika, naye anamtaka. Shala mnono kaandaliwa hapa.
Mtani unaponitajia mtani huwa anacheka sana, lakini Simba kama anamtaka Msuva, tunamwambia wazi apambane. Msuva ni kijana mwenye uweledi mkubwa, Msuva ni mchezaji mkubwa, na Msuva anahitaji kucheza katika klabu kubwa katika bara la Afrika, bara ambao limekusanya wachezaji wengi ambao hivi sasa wamejiunga na Yanga. Tunapozungumzia Yanga tunazungumzia profaili kubwa la wachezaji. Tuna watu pale kina Pacome Zuzu, tuna kina Messi wa Afrika pale Stefano Azizi Magician Ki, tuna kipa bora wa Afrika DR DG DR, tuna beki bora Afrika Joyce Lomalisa, tuna beki bora wa Afrika NBC Dickson Job. Kwa hiyo Msuva, ili ukitaka kuwa bora zaidi, ungana na walio bora, utapata kilicho bora zaidi katika bara la Afrika.
Kwa hiyo Yanga ndiyo bora zaidi.
Yanga ndio bora Afrika. Yanga imecheza fainali ya CAF Confederation msimu uliopita, na msimu huu pia tunawaambia mikakati yetu na mipango yetu ni kwenda mbali zaidi, kwenda ambapo katika nchi ya ahadi. Msimu uliopita tulimwaga machozi katika ligi ya Algeria, na msimu huu tutarudi pale Algeria kutafuta timu yoyote ambayo inashiriki katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, tutakwenda kuwapa salamu pale. Vile vile pia salamu zetu tunazipeleka katika bingwa wa Afrika ambaye anapatikana Misri, na vile vile tunakwenda kutoa salamu katika nchi ya Morocco, nchi ambayo ilimwadhibu mtoto wetu, nchi ambayo mtoto wetu alitoka pale akilia sana. Kwa hiyo tunawaambia pia salamu tunazipeleka Afrika Kusini. Mtoto wetu pale alifanya mambo ya kiuchawi, lakini tunawaambia tumemsamehe mtoto wetu, lakini sasa tutakuja Afrika Kusini huko kumtafuta Mamelodi, kumwambia tunakuja kulipa kisasi ulichomfanyia mtoto wetu Simba.
Wanakuambia mwaka huu hautoboi, yani wanakuambia safari hii hamna kombe la shirikisho eh. Kwa hiyo ukitolewa ni nyumbani moja kwa moja mwakani. Kwa hiyo wanasimba wengi wanadhani Yanga mwaka jana ile kutolewa kwenye raundi ya pili iliwabeba. Kwa hiyo mwaka huu mkitolewa ni nyumbani, hamtoboi. Asasi wamekiona kilichotokea pale Chamazi, wanakuambia safari yenu inaenda kuishia Libya.
Salamu tumeanza kuzitoa kwa asasi ya Djibouti. Djibouti atawasalimu wenzake, na tunawaambia yoyote atakayekuja katika viunga vya Mkapa atapata adhabu kama aliyopata Djibouti, atapata adhabu kama aliyopata TP Mazembe msimu uliopita. Kwa hiyo hawa wanaosema kwamba msimu uliopita Kwamba tulicheza CAF Confederation mechi za luza, tunawaambia tunashukuru hilo, tunapokea mawazo yao, lakini msimu huu tumeanza kampeni zetu za ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunakwenda kucheza tena fainali nyingine ya Afrika ambayo tunatamani kucheza katika nchi ya Morocco ama kucheza katika nchi ya Misri ama kucheza katika nchi ya South Africa. Kwa hiyo hatutegemei luza msimu huu, tutakwenda moja kwa moja. Mtoto anapozaliwa anafuata njia zote za kutembea. Kwa hiyo sisi tunaanza hatua ya awali, tutakuja hatua ya kwanza, tutakwenda makundi, tutakwenda robo, tutakwenda nusu, tutakwenda kucheza fainali ambayo tutakwenda kuhitimisha maisha ya mpira katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwa utakuwa wa kwanza kuleta kombe la klabu bingwa barani Afrika hapa Tanzania.
Msimu huu ilikuwa bahati haikuwa kwetu, lakini dhamira, malengo yalikuwa ni timu ya Yanga kuleta ubingwa wa Afrika katika nchi ya Tanzania. Bahati mbaya hilo tunataka radhi wana Yanga wote kwamba msimu huu zile raha za